Myth ni zile hadithi sisi twapeana nyumbani, ama zile hadithi twapeana labda mitandaoni. Ni zile hadithi huwa tuambiana kuhusu mental health, kuhusu mental illnesses zenyewe. Yale maneno huwa tuambiana. Labda nitanabahisha kwa kiasi fulani kwa nini tuambiana yale maneno, kwa sababu ya hofu, stigma, unyanyapaa, kunyanyasana kwenye maradhi. Subhanallah, ni kama vile maradhi ya kansa. Maradhi ya kansa kwa mtihani wake, at least sasa technology iko yasaidika pakubwa, na still yanyongesha pakubwa. Watu watakuwa wamechoka kuchanga kwa matibabu, watu watakuwa basi haponi huyu, ama mtu akisikia na kansa mtu ashakata tamaa. Kumbe technology na medical spectrum yabadilika hivi sasa, matibabu yapo. Same na mental health, same na afya ya akili. Kwa hiyo hizi hadithi huwa twapeana ni hadithi gani that zatufanya hatuwezi hata kujitokeza kutafuta usaidizi. Dini ni one of the reasons, lakini myth zetu, hadithi zetu twashikilia upande mmoja tu. Na sisi tunasema wakati kwenye dini tumeelezewa tukipata mitihani ndani yake kuna salama, tukipata mitihani ni kitu twaweza kukibeba, tukipata mitihani ndani yake kuna natija. Ni kweli ni uongo? Tukifuatilizie zaidi kwenye hadithi, tuhadithiana vipi? Wanaopata mental illnesses wasosikia, si family fulani, si ukoo fulani. Nyingine asema wanaopata mental illnesses ni matajiri peke yake, maskini hawapati. Hizi ni myth. Haya ni maneno yasemwa. Kwanza ambao ugonjwa wa kizungu huo ama ugonjwa wa matajiri huo. Kama zamani, subhanallah, Allah tuhifadhi, atusahilishie. Zamani tukisema cancer ni maradhi ya matajiri. Coast General sote, wakubwa wadogo, watu wazima, sote walionazo na wasiokuwa nazo. Turudi kwenye hii myth ya afya ya akili. Hadithi gani huwa tuambiana tukikutana wenyewe? Ikiwa una depression, ikiwa una stress, usiende kumwona daktari, utapewa madawa ya wazimu. Shauri zako, akili itakwenda chafuliwa, akili itaharibiwa. Usiende. Hizi ni myth, hizi ni hadithi tuhadithiana, ambapo stress ikianza, anxiety ikiingia, depressive moods ikiingia, tuhatarisha bongo na moyo.